Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, hiyo ndo ndege iliyobeba viongozi waandamizi wa chama cha ACT Wazalendo, ndani yake akiwemo mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe, pamoja na mgombea mwenza Profesa Omar Faki, pamoja na kiongozi wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe, sambamba na mwenyekiti wa chama Maalim Seif Sharif Hamad. Kama unavyoona ndege imetua katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Lindi sasa hivi saa 7:35. Endelea kuungana nasi MwanaHALISI TV kufuatilia tukio hili mwanzo mpaka mwisho, mapokezi ya viongozi na mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo. Wasaidizi wa Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea wa urais Zanzibar. Lakini naam, mtazamaji wa MwanaHALISI TV, unamuona sasa Mheshimiwa Bernard Camillus Membe akishuka ndani ya ndege akifuatiwa na mgombea mwenza Profesa Omar Faki, lakini nyuma pia Juma Babu Juma Tun. Lakini anayefuata sasa ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Hatimaye sasa wameshuka salama, na wa mwisho ambaye anashuka sasa ni Maalim Seif Sharif Hamad, na wameshuka salama katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Lindi. Tayari sasa kuelekea katika uwanja wa mkutano wa Mpilipili uliokopo Lindi mjini, na viongozi hao wanasalimiana na wafuasi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo waliofika uwanjani hapo kuja kuwalaki, wakiongozwa na Janet Rite, naibu katibu wa uenezi wa chama cha ACT Wazalendo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.